Asante sana Rugaival kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba kinara wa Azimio na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kwa mara nyingine tena ameibuka na ushindi kama mwanasiasa shupavu na mwenye ujuzi wa hali ya juu katika kufanya handisheki na kuunda serikali za miungano baada ya washirika wake wa karibu kuteuliwa katika serikali ya Rais William Ruto. Hii ni licha ya pingamizi kali kutoka kwa Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kukataa handisheki na Odinga kuanzia mwaka jana, huku Odinga naye akitupilia madai hayo. Apollo Kamau na mengi zaidi.
Ametuokoa, ametuokoa, ametuokoa.
Uteuzi wa washirika wa karibu wa Raila Odinga katika chama cha ODM, John Mbadi, Opiyo Wandayi, Wycliffe Oparanya na Hassan Joho ni ushindi mkubwa wa kihistoria kwa Odinga ambaye kwa mara ya nne sasa amepata handisheki na kuunda serikali ya muungano kinyume na pingamizi na matarajio ya wengi.
John Mbadi Ng'ong'o to the Ministry of National Treasury and Economic Planning.
Rais William Ruto kama watangulizi wake Rais Daniel Moi, Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta, vilevile akiingia kwenye kumbukumbu ya historia ya Odinga ya handisheki licha yake na naibu wake Rigathi Gachagua kuapa kwamba hawatafanya handisheki au kuunda serikali ya muungano na Odinga kuanzia wakati wa maandamano ya mwaka jana.
Unajua wamezoea tabia mbaya, walilete kisirani kwa Moi wakapata kitu, wakalete kisirani kwa Kibaki wakalete pata nusu mkate, wakakuja wakalete kisirani kwa Uhuru wakapata handshake. Hapa hakuna handshake, hakuna nusu mkate, hakuna chochote. Ile kazi iko sasa sio ya viongozi tena, kazi iko ni tupange kazi ya hawa wananchi.
Akuje pale kwa rais atafute appointment kwa Control of State House, na atakuta mimi nimeketi hapo na notebook. Mambo ya kujadiliana na Raila Odinga is one agenda only, to discuss his exit from Kenyan politics and permanent retirement from this country. Hiyo tutazungumza na yeye.
Odinga naye na washirika wake akiwemo aliyekuwa gavana wa Mombasa Hassan Joho vilevile wakiibuka kama vigeugeu baada ya kukanusha vikali uwezekano wa kujiunga na serikali ya Rais Ruto.
Mimi, I don't even dream of engaging with them. Ati huyu akitaka aje aongee sio na mimi niongee na Ruto nini? Mimi nikamtafute atanipa nini? Wilbaro. Nilipeleka wilbaro mimi la kimtaani la kucheza nalo zamani.
And I want to say this for umpteen time. Mr. Gachagua, understand we do not want any handshake with Kenya Kwanza.
Changio kubwa la handisheki likiwa ni mazungumzo ya pamoja ya Bomas ambayo yalizaa ripoti ya NADCO iliyorejesha utulivu nchini baada ya maandamano ya Azimio mwaka jana. Kutokana na handisheki iliyofanyika Mombasa kati ya Ruto na Odinga mbele ya rais mstaafu wa Nigeria Olusegun Obasanjo mwezi Julai mwaka uliopita, Rais Ruto akianza kumpigia debe Odinga kuwa mwenyekiti wa kamati ya Muungano wa Afrika katika kikao na rais wa Uganda Yoweri Museveni shambani mwake Kisozi nchini Uganda. Apollo Kamau, TV47.